Hatimaye kama kawaida tena tunazidi kusonga mbele tena na episode nyingine tena hapa. 49 baada ya kumaliza episode ya 48, The Legends inazidi kusonga mbele na episode ya 49, na kama kawaida naanzia mbele.
吗？
Master anaweza kuangalia hiyo. Jamaa akampatia. Oh, asante. Akawa na cheki. Tunaanzia mbele alafu kisha tunarudi mwanzoni.
金药
Master, hii kuna jina kweli la hii dawa mpya?
30
Itachukua miaka 30
奇
kutengeneza zaidi ya hizi dawa au kutengeneza kitu cha yani dawa ya kutibu hiyo sumu na kuipa jina. Hii inaitwa rebirth, yani uzao upya. Anambia la, ni uzao upya. Anambia ndio.
的药方公布。
Akaambia huu ni mwaka ambao utapata jibu la dawa zote ambazo tumekuwa tukizitengeneza. Alafu pia hii inatakiwa ipelekwe sehemu. Akamweleza mahali pa kuipeleka hiyo dawa. Takuwa naambia msubiri kwanza. Master,
还有何吩咐？
kuna kingine?
算了，
Ah, usijali. Peleka hiyo dawa. Tutapeleka hiyo dawa kwa siku kadhaa. Basi wote ulikuwa ni utangulizi kama nilivyokuambia, huwa tunaanzia mbele halafu tunarudi. Tunarudi kwenye movie halisi. Tunaanzia kwenye matukio ambayo ni ya mbele kabisa huko. Episode ya 49 baada ya kumaliza episode ya 48. 49 ndo hii hapa na mashine wanaita The Legends, au sio? Oho. Masterling wetu wako wengi tu. Tuna mtu anamuita Bailu, tuna mtu anamuita Zukai, tuna mtu anamuita Daizu. Hawa wote ni mojawapo kati ya masterling ambao wanafanya vyema kabisa katika picha nzuri kabisa ya pa wanaita The Legend. Sio kasema DJ ni muongo labda. Kuna mtu anaitwa Bailu, ingia kwenye mitandao utamuona na utamuona kwenye hii picha. Lakini kuna mtu anaitwa Zukai, XU Kai. Alafu kuna mtu anaitwa Daizu. Hao wote machali zangu, mimi naelewa. Aminia. Bablinyo kwenye mitambo kama kawaida, na nakukumbusha tu kwamba hii ni The Legends, The Legends kupitia 0753 65 77 87 ndo njia pekee ya kupata hii picha kwa haraka na kwa muda, kwa wakati. Ya, usikubali kudanganywa. The Legends. Ita moto wa gesi, lakini hii ni The Legends.
某新生命，
Sauti ni moja tu, Bablinyo. Aha. Here we go. I say inaanzia hapa kambia sasa tatizo kubwa kabisa. Tatizo kubwa sio Li Chenlan. Ni Qin Qianzian. Qin Qianzian ndo tatizo. Nahitaji kurudisha nguvu zangu kabisa. Yaani kurestore nguvu zangu kabisa. Huyu chali aliinuliwaga na Qin Qianzian. Ndiye alomfufuaga. Anasema lazima nikuue wewe, sababu wewe ndo mtu ambaye unataka kuniteketeza mimi. Tunarudi katika mji ambao ulishavurugika vya kutosha. Watu wengi walikuwa chini wakati ambapo mtoto wa kike yuko na chali. Hawa hapa se. Akana kenyewe kameamka huko kanakuja kanakimbia. Anamkuta demonizi yuko pale, kashetani. Kashetani yuko pale. Anasema Jingzing sect imevurugika.
遇剑术了，对吗？
Umeshakariri habari ya yule panga eh? Sema ndio.
带我们回万怒门。
Tuchukue turudishe Wanlu sect sasa. Ameshakariri namna ya kuondoka pale kimtindo. Wakati hayo yote akiendelea, kumbe huyu boy na yeye alikuwa hajafa se. Wanamuita Chi. Chi anastuka. Anashangaa. Chi. Muite Uncle Chi. Sio Chibonge, ni Uncle Chi. Mmoja kati ya watu hatari sana kutoka katika hii sekti. Anaangalia. I say, anaiangalia sekti yao. Wao wanaamini ni dunia yao wenyewe hii. Yaani siamini. Li Chenlan ameangamiza Devil Slayers Information. Kaipoteza. Mara anakuja mtumwa mmoja. Ofisa Chi kamkamata. Vipi? Yuko wapi Changyu? Ziting pamoja na wengine wanamtafuta. Changyu haonekani. Jingzing sekti imekuwa hivi. Chochote kibaya kikutana kikimtokea Sacred Lady, yani mtawafanya nyote mlipe.
Mtafuteni haraka. Akamwambia sawa, twende nifuate. Akaja huku mahali ambapo anapatikana kiongozi wao mkuu wa zamani. Kaka yake na Sacred Lady kamalizika hapo chini. Wanakuja kwenye mwili wa huyu bwana. Wanacheki kuna damu inaonekana pale. Na ili jamaa afufuke umebaki muda mchache maana yake ili asimame.
在。
Haniwe anasema ndio. Peleka hii golden coffin kuelekea Mountain Feng.
门已破，宗门必定前来。
Nafikiri kwamba Immortals wengine, sekti zingine za Immortals zitakuja hapa.
此事不
Akaambia sawa Officer Chi.
已废，
Liu Fei amemalizika.
没了秦鱼的血，
Bila damu ya Qing Yun
血就只剩下3天时。
tuna siku tatu zilizobaki kumwamsha Golden Date. Tena bila damu ya Qing Yun. Sijui kama itawezekana sasa atakuwa full recovered. Sijui kama atakuwa amepona au vipi. Wakati huo kumbe Sacred Lady na yeye huyu hapa, mwanamke aliyebarikiwa huyu wao wanamuita katika Pugilist World, anakuja kushtuka se. Yeye saizi ndo anapata fahamu. Anaiangalia sekti yake. Kiongozi mkuu wa hii sekti alikuwa kaka yake. Yeye akaamua kumdhulumu kaka yake hii sekti. Tena alimloga, akampiga kimbola moja matata. Maana huyu binti ni Hayati bin Zuluza na anakontroliwa na mapenzi. Akabaki anacheka mwenyewe. Yaani kama kamechanganyikiwa kanacheka chenyewe.
李晨兰，
Anasema siamini. Li Chenlan amecrash Jingzin sekti.
秦千仙交出秦，
Muda sio mrefu Kung Gian atakuja kwetu tu, tutamwamsha Mingzuan. Na tutamwamsha Mingzuan. Wanaamini kumwamsha Mingzuan. Anaamini kwamba kutarudisha mambo mengi.
只可惜
Yaani kabisa hii ni sekti kubwa sana. Jingzin ni sekti kubwa sana. Sekti ya msingi.
一个人毁了。
Yaani imeangamizwa na mtu mmoja tu, fala mmoja anaitwa Li Chenlan. Ndio kuiteketeza hii sekti kweli.
待到明轩复活，
Mingzuan atakaporudi katika maisha,
我定要让那万禄门
nitahakikisha Wanlu sekti
血债。
inalipa kwa damu zao. Wanalipa kwa damu. Du. Chi alimkuta bosi wake.
圣主，
My lady, nimeshasafirisha mwili wa Golden Date kuelekea sehemu sahihi.
已将金仙的金棺，
Kwa hiyo usijali kuhusiana na lile ambaye mwili wake ni kitu muhimu kwa upande wetu.
金仙本就是得一死，
Ni kwamba tu sitaki kumwacha ateseke.
只是
Akamwambia lakini Liu Wei tayari ameshapoteza nguvu zake. Liu Wei,
兄长回凤山，
mpeleke ndugu yangu kumpeleka Mountain Feng.
一生
Kajitoa sadaka yeye mwenyewe kwa ajili, yani kwa sababu nzuri.
是迟早。
Siku moja nitaifanya Wanlu Sect ilipe kwa ilichofanya kwa Jingzin Sect. Watu wengi sana walikuwa wameteketea. Watu wengi walikufa. Lakini sasa anafika bwana mkubwa naye. Mwamba kufika hapa, Jingzin Sect imeteketezwa, imekrashiwa na watu wengi wameuawa. Kitendo hiki sio kitendo chema sana kwa sababu yeye ni mtu wa ibada na ni Pavilion Master manake. Akiwa kama Pavilion Master, kuwa na huruma ni jukumu lake.
弟子来，
Vijana wake wanakuja. Tumechelewa kuja mwalimu, tusamee.
你们怎么来了？听闻江湖
Nyote mnafanya nini hapa? Kama baada ya kujua kwamba kinachoendelea huko, Suyani akatuamuru tuje huku na watu kadhaa.
子带，我心中有愧啊，既救不了江湖。
Nasikia aibu. Ninashindwa hata kuisaidia dunia kwa sababu ya matatizo ambayo yanaendelea. Anasema ameshindwaje kuisaidia dunia? Na yeye ndo kiongozi. Wakati hao bado wako hapa, walishangaa kumwona Pavilion Master na vijana wake wamesogea mpaka hapa kwa ajili ya ibada maalum.
Walianza ibada maalum wakiwa kama watu wa pavilion. Hii ni kawaida ama ni ada kwa upande wao. Walifanya ibada zao maalum kabisa zenye nguvu sana tu, Pavilion Master na vijana wake. Mama yuko pale anashuhudia kila kitu. Yuko na afisa Chi, wanashuhudia Pavilion Master anachofanya.
请阁主心慈
Chief Queen ni mtu mwema sana.
来了。
Yaani amekuja chap
圣主，
my lady. Tu ana
现在不宜谈论此事。
Hii sio muda sahihi wa kufikiria hayo. Chief Queen anajaribu kuzibembeleza nafsi zipumzike kwa amani. Hatutakiwi kuomba zaidi kwa sasa.
你我先带
Yaani kumuomba zaidi. Tumfanye Mingzhuan arudi katika hali yake.
切
Na hapo kila kitu kitakuwa sawa.
们
Na nataka uambie Immortals wote kwamba nitafanya grand meeting siku 3 baadaye.
照，到时候再细论不迟。
Na tutadiskasi jambo moja baada ya lingine. Anaambia sawa. Awaambie Immortal Sects wote waje kwenye kikao siku 3, atakuwa anafanya kikao. Bwana anasemekana kwamba anazibembeleza nafsi zilizopotea hizi, yani anazituliza zisije zikaleta shida. Na hii ndio njia yao ambayo wanaifanya kutuliza nafsi ambazo zimepotea. Hivyo ndivyo wafanyavyo, na nafsi hutulizwa kwa njia hiyo. Yaani hayo ndio kama mazishi yao ya hizi nafsi zisiwasumbue tena watu katika hii sehemu. Ni kama nafsi zinafungwa katika hiyo sehemu. Mama anashuhudia kila kitu ambacho anakifanya. Mr. Queen anasema Mingzhuan mama, mimi nitakuamsha wewe. Iwe yani hivi karibuni tu. Tena karibu mapema mno, yani karibuni sana tu. Sitakuacha wewe ukabaki huko katika slumbers kwa muda mrefu. Mama anapenda huyu. Hao walikimbia wakaja wakadondokea huko. Ai, mama yangu we. Wamedondokea hapa sasa, wamedondoka peke yao.
对了，
Mbona wewe ni mjinga hivi? Yaani unashindwa hata kumaster hiyo swadi ya kukimbilia. Sasa umeturudisha hapa. Sasa angalia sisi tuko wapi? Katikati hata tutafika. Alafu sikukusudia lakini kucheki.
小丑不过来，
Anasema upanga wake hujawahi kubeba watu wengi. Sasa Little dogo wakamsogeza Chali pale wakamkalisha vizuri. Anaonekana bado yuko ndani, yani bado yuko ndotoni. Yaani anaonekana kama kuna sehemu yuko mbali, yani hayuko pale kabisa, yani akili yake imehama. Kumbe kweli akili yake imemhamisha, imemrudisha nyuma kipindi hicho akiwa mtoto mdogo. Ndo matukio ambayo yanarudi kichwani mwake. Siku moja alipokuwa mdogo aliishi nje ya mji kabisa na baba yake. Dogo anakumbuka hii. Asema siku moja akiwa hapa alikuwa anafurahia kilichokuwa kiko hapo. Kumbukumbu hii imempeleka enzi hizo akiwa na baba yake mzazi.
好多，我想
Alipomwona alimwambia, baba, kuna maua mengi sana. Nazungukwa na maua. Ambia sawa.
娘
Tutakaporudi nitakupikia vyakula vingi sana. Anaambia nitakula sana tu.
是这么
Sio kidogo hivi, yani zaidi hivi.
都依
Baba anaambia sawa, utakula unavyotaka.
吃了。
Ni maua. Lakini ghafla akashangaa anazungukwa na mchanga mkali. Yaani anazungukwa na mchanga kama anazamisha sehemu. Ilikuwa ni nje ya mji huko. Anaita baba. Baba, anazamishwa na mchanga. Na hii zile alama unazikumbuka zile, hizi alama alizipata katika hii sehemu. Alama iliyokuwa katika mikono na alama iliyokuwa katika shavu. Akafungiwa ndani ya sehemu. Amempeleke pale kwenye hii kona. Anakumbuka ile ndo tukio ambalo baba yake alimfanyia ile siku.
救我！
Baba nisaidie tafadhali. Akawa anazama ardhini namna hiyo.
救我！
Baba nisaidie tafadhali. Baba yake alimzamishaga akamfungia huko ndani. Unaambiwa alifungiwa sehemu kwa miaka. Tangu akiwa katoto kadogo. Baba alimuingiza huko ndani. Huyu mzee ni hatari, unaambiwa alikuwa huyo. Ni ndo alikuwa demon mwenyewe. Dogo ndo huyu hapa sasa. Leo ndo huyu hapa Demon Son. E bwana we.
哦，他这是怎么了？
Binti anamuuliza kashetani, huyu ana tatizo gani? Sasa hata mimi mwenyewe sijui. Cheki hizo macheni sasa. Hizo ndo macheni zenyewe. Hiyo ndo nguvu ambayo baba yake aliitumia kumfunga uchali na zile cheni. Hii nguvu ilikuwa ni nguvu ya shetani. Baba yake aliitumia nguvu hiyo, inaitwa demons. Sasa chali yako akaibuka tu akamshika mtoto wa kike shingo. Anangoleka kwani? Demoniz, nisaidie. Yaani kashetani nisaidie. Anajitahidi kumrudisha wapi? Kamata utoe wapi? Ehe. Mama yangu eh. Yaani huyu mtu kaibuka ghafla tu. Ushetani umeingia ndani yake. Ita Mo Queen, Mo Queen. Akawa anasema Mo Queen, Mo Queen, Mo Queen. Hiyo ndo kumtuliza. Yaani ukiita Mo Queen tu unamtuliza. Alipokuwa anaita Mo Queen akamtuliza, akamkumbatia sasa kademonizi. Anamuita Mo Queen. Ni sawa sasa.
是了，
Nitaona Mungu wangu eh.
我去，
Mo Queen.
好了，
Mo Queen. Haya sawa. Aise, kumtuliza ni kuita Mo Queen kama hivyo. Mo Queen. Mo Queen, tulia basi. Jamaa yako akatulia.
到底是
Kashetani. Huyu ana shida gani hasa? Ilikuwa inaogopesha hii. Anaambia labda pengine kuna ndoto anaipata huyu.
没事了。
Ni sawa sasa. Mambo yakakaa vizuri. Kwa kuita Mo Queen wakafanikiwa. Mwisho wa siku ikabidi wamchukue Chali kumleta sekti.
会长，门主他，
Chief Lin, master huyu hapa.
门主怎么受伤了？
Mbona mwalimu kaumia?
啊，我做的。
Si makosa yangu.
怕他干什么？
Sasa unaogopa nini? Unaogopa nini? Ana haki ya kukuuliza uliza huyu.
门主，
Hey, Mingzwe.
门主来，
是。
Mwambie Chief Gu aje. Kaambia sawa.
纸烟，你来了万禄门，
Queen Ziani. Tangu umekuja katika hii sekti, yani hamna chochote zaidi ya mwalimu kuumia kila wakati.
与刺猬
Sasa nakuonya, kama hili jambo likitokea tena, naamini kabisa, nataka nikwambie nitakumaliza mimi mwenyewe.
事情发，拼上前程，走。
Hii itacost future yangu na maisha yangu. Huyu anaongea nini? Kademonisi unajua hawamuoni. Kashetani.
牛魔头，
Kashetani. Kuna nini?
你先回去吧。
Hamna, rudi bila mimi.
去吗？我去看。
Urudi, akamwambia naenda kumwangalia.
南山，
Kashetanizi anarudi kwenda kumwangalia bwana mdogo. Na bwana, twende katika episode inayofuata sasa, kama kawaida, kama kawa, ai kama dawa tena.
一者自
Kumbuka tu ni episode ya 49 50 inafuata mitamboni bila mashaka na DJ Six Fingers kama kawa.